Moja kati ya taarifa ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ambayo inamuonyesha mmoja kati ya vijana ambao inasadikika ameweza kupotea au kutekwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa GODBLESS Lema, yeye ameandika yafuatayo. Amesema, nimeona posti hii mitandaoni kuwa bwana Aisile Simon Ulomi amepotea au ametekwa. Kuna mtu kaniambia anamfahamu kaka yake ni ASP cheo kikubwa jeshi la polisi pale HQ Dodoma. Kama ni kweli, maana yake ni kwamba kila uovu tunaokalia kimya utalipwa na kila mtu katika nchi yetu. Hakuna aliye salama, hata mtoto wako hayuko salama. Legidaining una nafasi gani? Ni habari ya muda tu, tuamke wote tupige huu uhuni, namna ambavyo umekuwa ukiendelea. Sasa kuna watu pia kwa wametoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema, vipi ulisema wale watakufa mpaka sasa wamefika wangapi? Mwingine anasema teksti yako ili uje utambue kuwa dhihaka kwa Mungu ni mzao usiofaa. Mwingine anasema mimi nitakukua kushuhudia hili, na aliyesema sana kwa haya mambo kila mtu atalipa hii gharama kwa uovu wake. Mwingine anasema huyu jamaa alikuwa classmate wangu Olevo, anaitwa Daisile, kipindi hicho wakiishi Sanya Juu, nilisikiaga ni traffic polisi da, ila sina uhakika. Mwenyezi Mungu mlinde. Mwingine anasema kwamba afadhali na huyu kijana mwenye picha ni kada wa CCM. Mwingine anasema kwamba mkuu, hii swala la utekaji sababu kubwa ni nani? Kwa hiyo maoni yameonekana yamezidi kuwa mengi sana mitandaoni huko, kila mmoja akiwa anatoa maoni yake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.